Lakini unapokuwa una imani, hakikisha unakuwa na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapomwamini Mungu, hakikisha pia na matendo yako yanadhihirisha kwamba wewe ni mtu ambaye unamwamini Mungu. Maana anaposema kwamba unaweza ukawa unasema unamwamini Mungu lakini matendo yako yanamkataa. Hiyo inadhihirisha kuwa wewe bado haujamwamini Mungu, au unamwamini Mungu yani kwa kuigiza, haujamwamini Mungu kwa imani ile thabiti, yani hauna uhakika naye, ila unajaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokuwa unamwamini Mungu, hakikisha matendo yako pia yanadhihirisha kwamba wewe unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana pia imani bila matendo inakuwa imekufa. Kwa ukiwa ni mtu ambaye unamwamini Mungu, hakikisha matendo yako yanadhihirisha kwamba wewe ni mtu wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapotembea kwa imani, hakikisha tutembee kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yetu yamdhihirishe Kristo. Matendo yetu yadhihirishe kwamba sisi ni watu wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nakushauri mtazamaji wangu, unapokuwa na imani kwenye maombi yako, kwenye shida zako, kwenye masomo yako, hakikisha matendo yako pia yanakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia unaweza ukawa una imani sawa, lakini matendo yako yakawa ni kizuizi cha kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Maana mtu anaweza akawa anamwamini Mungu, anaamini kwamba Mungu anaweza kufanya, lakini matendo hana. Unaamini kwamba Mungu anaweza kufanya sawa kwenye masomo yako, unaamini kwamba Mungu anaweza kufanya kwenye masomo yako, kwenye mitihani yako, yani kwenye shughuli zako zote, lakini hauoneshi bidii kwamba una nia ya kufikia malengo yako. Unaweza ukawa ni mwanafunzi, unaamini kwamba Mungu anaweza kukuinua kwenye ufaulu wako wa mitihani, lakini matendo yako hayaonekani. Ukiwa mwanafunzi, ili tujue kabisa huyu mtu anaweza akafanikiwa kupitia imani yake, ni lazima aoneshe matendo. Matendo ni pamoja na kusoma na kuhudhuria vipindi mbalimbali darasani. Hayo ndiyo matendo. Mungu anaweza kukuinua kupitia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ameona nia yako ya ndani. Kwa hakikisha mpendwa, unakuwa na imani ya Kristo na pia matendo yako yanakuwa yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitazama katika kile kitabu cha Yakobo 2:14 anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Manake wewe mpendwa, wewe mtazamaji, ukisema una imani lakini matendo hauna, jua kabisa wewe hauna imani. Manake wewe unaenda kwa kuigiza. Manake imani yako haijakamilika mbele za Mungu. Maana unapoonesha matendo ndipo nia yako ya ndani Mungu anaiona. Manake ukisema kwamba utafanikiwa kwenye maisha yako, kwamba wewe unaamini kwamba utakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, lazima tuone matendo yako. Matendo yako. Unakuwa ni mtu wa maombi, ndipo ambapo unaweza matendo yako yanaonekana. Sasa huwezi ukasema kwamba mimi namwamini Mungu anaweza kufanya, lakini maombi huna, matendo yako yani hayako vizuri. Mungu hawezi akafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwamini Mungu lazima uzifanye kazi za Kristo. Yaani ukiwa na imani ni lazima kazi za Kristo zidhihirike ndani yako. Maisha yako, matendo yako lazima yadhihirike kwamba wewe ni mtu ambaye unamwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwamini Mungu basi onesha matendo kuwa wewe ni kweli unamwamini Mungu. Manake mtu hawezi akaona kabisa wewe unamwamini Mungu kama matendo yako hajayaona. Manake mtu anaposema wewe umeokoka, manake anaangalia matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini twende tukayaone mambo ambayo yanaweza yakakurudisha nyuma kiimani. Yaani imani yako, maombi yako yasifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la kwanza tuangalie kwamba ni magonjwa. Magonjwa ndiyo ambayo yanaweza yakafanya imani yako iwe chini, imani yako isiwe na nguvu mbele za Mungu. Magonjwa, tunaweza tukamuona mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu huyu ni mtu ambaye alikuwa mkamilifu mbele za Mungu, alikuwa amekamilika kabisa. Lakini shetani katika Yesu katika pitapita zake akakutana na shetani. Mungu akamuuliza kwamba umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akajibu, nimemwona. Mungu akasema umemwonaje? Shetani akajibu, nimemwona.
Matendo yake yako vizuri. Kwa sababu gani? Wewe umemzingira. Niruhusu nikamjaribu huyo Ayubu uone kama hata kuacha. Yesu Mungu akamruhusu shetani. Shetani alipoenda kwa Ayubu, yani akamjaribu kwa magonjwa mbalimbali ili aone imani ya Ayubu ipoje. Lakini kupitia yale magonjwa imani ya Ayubu haikuteteleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nakushauri wewe mpendwa, ukiwa mwenye imani, hakikisha magonjwa, yani shida mbalimbali zinapokujia, hakikisha unaonesha imani yako. Kwa sababu gani? Ayubu alijaribiwa kwenye haya magonjwa ili kupima imani yake. Manake ukisoma katika kile kitabu cha Ayubu 2 mstari wa 9, anasema ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Unaona, katika magonjwa shetani analeta vitu mbalimbali ili mradi tu umkufuru Yesu, manake umkane Yesu kwamba amekuacha, kwamba hawezi kufanya kwenye maisha yako. Kwa wapo wengi sana watu ambao wanapitia magonjwa wanamwacha Yesu Kristo. Mtu anaweza akawa ameteseka sana muda mrefu na magonjwa, anaona kama Mungu amemwacha, anaona kama Mungu amemwacha, anaona kama Mungu basi amemtupa. Lakini nakushauri we mpendwa, we mtazamaji, unapopitia katika magonjwa hakikisha unashika imani yako, yani unang'ang'ania imani yako kwamba mimi namwamini Yesu Kristo. Unaweza ukategemea wanadamu, lakini mwisho wake ukafa tu, yani kama kufa kupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa magonjwa yasikuteteleshe imani yako, yani yasiyumbishe imani yako. Kwa sababu gani? Ukiwa na imani ukapita kwenye magonjwa, hapo ndipo ambapo unamkumbuka Yesu. Yaani ukipita kwenye magonjwa, Mungu atakapokutoa kwenye yale magonjwa, ndipo utakapojua kabisa, yani imani yako itaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake wewe ukiumwa, ukipitia hali ngumu ya magonjwa, afya yako haiko vizuri, hakikisha unashikamana na huyu Yesu Kristo, unakamata imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini twaweza kuona kuwa shetani aliweza kumjaribu Ayubu kupitia ugonjwa kwa lengo la kumpima Ayubu imani yake kwa Mungu kama ni thabiti. Manake magonjwa yako yanaweza yakawa ni kipimo kwamba je, imani yako ni thabiti? Wapo watu wengi ambao wanamwacha Mungu kwa sababu ya magonjwa. Yaani mtu anapitia magonjwa ndipo ambapo anaanza kutegemea kwa watu wengine, anaanza kutegemea wanadamu, anaanza kutegemea waganga, anaanza yani vitu vingi sana ambavyo vinakuwa ni kinyume na Mungu, maana anaona kama anaenda kufa, basi anaiacha njia ya Mungu, anaenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata katika jamii zetu hiyo ipo. Kwa nakushauri mtazamaji wangu, hakikisha unakuwa na imani ya Yesu Kristo. Manake ukiwa na imani yako ikiwa iko imara, hata upite kwenye hali yoyote ile, hauwezi ukatikisika, yani hauwezi ukarudi nyuma kiimani, maana unakuwa unamwamini Mungu asilimia zote kwamba Mungu ndiye anayeweza kukujibu maombi yako. Hata kama unakufa, unaamini kwamba nakufa katika Kristo. Kwa sababu gani? Imani yako unakuwa umeielekeza kwa Mungu. Lakini jambo lingine, umaskini. Watu wengi ambao wameokoka wanaanza kutegemea wanadamu badala ya Mungu baada ya kupita kwenye hali ngumu za kimaisha. Unaweza ukaona hili jambo la umaskini kwa watu wengi ndilo ambalo linasababisha watu wengi sana kurudi nyuma kiimani au kumwacha Yesu, kuacha njia ya Yesu kupitia umaskini. Mtu akiona hali ngumu, yani amepitia katika hali ngumu ya maisha, maisha yake ni magumu, basi anaamua kumwacha Yesu, anaanza kutegemea njia zingine za kiwanadamu. Anasikia, anaanza kutafuta waganga, anaanza kutafuta waganga maarufu, anaanza kutafuta miujiza mbalimbali. Kwa sababu gani? Amepita ili jambo la umaskini linakuwa limemkandamiza sana, anashindwa hadi kumtumikia Mungu, anaamua basi kuachana na imani, anaenda kwa waganga. Sasa nakushauri mtazamaji, unapopita katika hali ngumu ya kimaisha, unapopitia umaskini, hakikisha unakuwa na imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani manake ukiwa na imani ya Yesu Kristo, Mungu ndiye anayeweza kukuinua. Yaani Mungu akiona imani yako, basi ndipo ambapo anaweza kukuinua kwenye maisha yako. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kukurudisha nyuma kiimani ni vishawishi, kupokea vishawishi mbalimbali. Ndivyo ambavyo vinaweza vikakurudisha nyuma kiimani. Wewe ukiwa ni mtu ambaye umeamini neno la Mungu, Lakini marafiki zako, ndugu zako wanaweza wakakushawishi kwa namna moja ama nyingine, ukamwacha Yesu Kristo, ukarudi nyuma kiimani na ukaanza kufuata njia zao. Hapo ndipo ambapo unaweza ukawa umepokea ushawishi ambao haujatokana na Mungu, unaanza kurudi nyuma kiimani. Umepata maneno mbalimbali juu ya maisha yako, juu ya kazi yako. Kwa sababu gani? Unakuwa umerudi nyuma kiimani, kazi yako, maisha yako, umepokea vishawishi kutoka kwa marafiki, marafiki wamekushauri vitu mbalimbali, basi unaamua unarudi, unamwacha Yesu Kristo. Wakati huo ukiwa na imani thabiti, ni lazima usimamie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nakushauri mtazamaji, unapokuwa umeokoka, hakikisha unakuwa na imani ya Yesu Kristo. Maana wewe ukiwa na imani ya Yesu Kristo, manake Mungu anaweza kukufanyia vitu vingi zaidi kwenye maisha yako, ambapo hayo mambo ambayo Mungu anaweza kukufanyia yanaweza yakafanya watu wengi wamwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.